Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji wa Kimataifa, ukiwa ni msimu wa kwanza. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 8, pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Dastan Kioba kunusurika kukamatwa na jeshi la polisi pale Ubungo, wakiamini kwamba yeye ndiyo aliyefanya mauaji ya hayati Mheshimiwa Rais Benjamin. Sasa walikuwa wanaelekea Vikindu nje kabisa ya mji wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuficha na kupanga mikakati mipya pia. Huko Vikindu walikuwa wameelekezwa na Jacqueline Mfinanga, ambaye mpango wake yeye na mumewe ulikuwa ni kumuua kabisa Ngesa ili kusudi waishi kwa raha. Hivyo basi wakati wa kina Derrick Ngesa wanaelekea Vikindu wakidhani kwamba Jacqueline alikuwa amewasaidia kujificha, kumbe wauaji nao wakiongozwa na Bwana Kisiki walikuwa wanaelekea huko huko Vikindu nje kabisa ya jiji kwa ajili ya kuwamaliza. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ambayo ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea tena upande wa pili kwa kina Derrick Ngesa ambako hawa wako njiani muda huu kuelekea Vikindu nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Jacqueline Mfinanga alikuwa kwenye laini akiwapatia maelekezo ya wapi pa kuelekea. Mkikunja kona ya kushoto mbele kidogo tu mtaona kuna ukuta mweupe. Sawa, nimeshauona tayari. Basi nyosha na hiyo barabara moja kwa moja na kuna nguzo ya umeme. Utaingia kulia. Mara baada ya hapo usikate simu hivyo hivyo mpaka utakapofika. Sawa. Simu ilikuwa imewekwa loudspeaker na kila mtu alikuwa anasikia maelekezo hayo. Ngesa alikuwa anaelekezwa njia na Jacqueline Mfinanga. Giza lilikuwa ni nene na sehemu hiyo kulikuwa na utulivu wa hali ya juu kabisa. Kama walivyoelekezwa ni kweli kabisa, mbele kidogo walikunja kulia na kisha walinyosha moja kwa moja. Kulikuwa na miti mirefu na kipori ambacho kilikuwa na giza la kutisha, na hiyo haikuwafanya wahofie. Lakini kuna jambo ambalo lilimfanya Madam Elishadai astuke kidogo, kwa sababu ndani ya kipori hicho aliona kulikuwa na miale ya tochi. Kuna mtu alikuwa anawasha na kuzima tochi, na alivyotaka kuambia kina Dastan Kioba akasita kidogo na kumezea tu, akifikiria kwamba labda hao watakuwa ni wanakijiji wa huko. Ingieni ndani kwenye logeti jeusi mbele. Sawa. Ngesa alikuwa anajibu vile. Alisimamisha gari nje ya geti ambalo lilikuwa na rangi nyeusi. Kabla ya kuingiza gari ndani, alisita na kuangalia vioo vya ubavuni. Alivyojiridhisha akakanyaga mafuta na gari likaingia mpaka ndani. Kulikuwa na nyumba ndogo ambayo haina umeme. Ilikuwa inaonyesha kwamba kwa muda mrefu sana watu hawakuishi katika eneo hilo. Ngesa alivyopaki gari, Jacqueline Mfinanga alitokea na kisha kumkumbatia kwa hisia kali, na huku alikuwa analia machozi. Jacqueline alikuwa analia kwa uchungu kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho kabisa kuonana na Derrick Ngesa. Naomba nisamehe sana baby. Nimeshakusamehe mpenzi, wala usijali kabisa. Poleni sana kwa kila kitu. Asante sana Jacqueline. Alikuwa anajibu vile Derrick Ngesa. Waliteremka ndani ya gari na kisha kuingia ndani ya nyumba, ambapo huko Ngesa akauliza jinsi ilivyokuwa mpaka alivyomkosa Jimmy Steven kizembe na namna kama ile. Na Abu Kinshasa unamfahamu? Ngesa alikuwa anamuuliza vile swali Dastan Kioba. Ndio, namfahamu vizuri kabisa. Basi tukimpata huyu anaweza kutusaidia pia. Lakini Ngesa, unajua vizuri kabisa kwamba sio kazi rahisi kumpata Kinshasa. Najua vizuri ndio. Wakati Ngesa pamoja na Dastan wanazungumza sebuleni na huku mshumaa ukiwaka, kwa sababu kama tulivyosema hapa hakukuwa na umeme, Bwana Kisiki pamoja na kundi lake walianza kuruka ukuta mmoja baada ya mwingine, na walikuwa tayari wamezama ndani ya nyumba hiyo kimya kimya na kupeana ishara. Kupitia mlango wa nyuma ambapo ulikuwa wazi, walifanikiwa kuingia na kujificha kwenye moja kati ya chumba ili kusudi kazi yao ipate kuendelea. Jamani, sijui sasa mkaoge kwanza alafu mpumzike ama vipi? Mara baada ya hapo naamini kabisa kwamba mnaweza kupata akili mpya. Jacqueline Mfinanga alikuwa anazungumza vile kwa njia ya kutoa wazo. Umakini wa Madam Elishadai ulimfanya ahisi kuna kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida. Kwanza kabisa miale ya tochi kule kwenye pori ambayo alikuwa ameiona mwanzo wakati wanafika hapa, lakini pia jambo la pili aliona vivuli vya watu kwa nje. Mapigo yake ya mbio yakaanza kwenda moyo pale pale. Akamsogelea Ngesa kwa karibu na kisha kumuita Derek. Alikuwa anaita vile Madam Elishadai, na huku akiwa amemsogelea kabisa sikioni akiwa anataka kumwambia jambo. Naomba tuzungumze kidogo Derek. Alikuwa anazungumza vile Madam Elishadai. Kutokana na ushungi ambao alikuwa amevaa, haikuwa ni rahisi kabisa kugundulika kwamba alikuwa ni mke wa marehemu Mheshimiwa Rais. Na hata Jacqueline Mfinanga mwenyewe alikuwa anatamani kuuliza huyo mwanamke alikuwa ni nani, lakini alikuwa anaamini kwamba huo sio muda muafaka wa kuuliza swali. Derek, nakuomba mara moja njoo nikuonyeshe chumba chako kwa ajili ya kupumzika. Kabla Ngesa hajasimama na kwenda kumsikiliza Madam Elishadai kile ambacho alikuwa anataka azungumze, Jacqueline Mfinanga akamdaka mkononi. Nyumba ilikuwa na giza mno, na kilichokuwa kinawasaidia ilikuwa ni kibatari ambacho alikuwa ameshikilia mikononi. Walikwenda mbele kidogo mpaka kwenye moja kati ya chumba, ambapo huko Jacqueline Mfinanga alimuonyesha Ngesa chumba na kumwambia kwamba hicho ndicho chumba chake ambacho atatumia kupumzika. Kwa sasa tutapumzika humo siku ya leo, mume wangu. Washa kwanza nikuwekee maji ya kuoga. Usijali kabisa Jacqueline, nashukuru sana. Lakini sasa hao wenzangu watalala wapi? Alikuwa anauliza pale swali Ngesa. Nitakwenda kuwaonyesha sehemu zao za kulala Ngesa, usiwe na shaka kabisa. Kuwa na amani. Alikuwa anazungumza pale Jacqueline. Tayari Jacqueline alikuwa amemuuza Ngesa bila kujua, kwa sababu alikuwa anaelewa ndani ya chumba hicho yuko kisiki na watu wa kazi. Alikuwa anasikitika sana Jacqueline, lakini sasa hakuwa na namna nyingine ya kufanya. Ilikuwa ni lazima tu amalize kile ambacho alikuwa amekianza, kwa sababu alikuwa ameshakula ng'ombe mzima, mkia ndio ulikuwa umebakia. Ngesa alitazama huku na kule, na huku alikuwa ndani ya chumba hicho ambacho kilikuwa na giza nene, na kuna kitu ambacho alikuwa ameanza kuhisi. Ilikuwa ni harufu ya jasho la mtu. Hata hivyo alipuuzia tu. Milango yote ya fahamu ilikuwa makini sana. Giza lilikuwa ni nene kwa kiasi cha kutosha. Bado Ngesa hakuwa sawasawa kabisa. Hisia zake zilikuwa zinamwambia kwamba hakukuwa na kitu cha kawaida humo ndani. Alivyotembea mpaka mlangoni na kisha kunyonga kitasa, mapigo yake ya moyo yakashtuka mno. Alihisi kama vile tumbo lake lilikuwa limepata joto ghafla. Mlango ulikuwa umefungwa kwa nje, na kivyovyote vile aliyefanya hivyo alikuwa ni mtu wa nje. Hisia zake zilimtuma na kumwambia angekuwa Jacqueline Mfinanga ndio alikuwa amefunga mlango, lakini sasa alizitupilia mbali hisia hizo. Akajaribu tena kunyonga kitasa kwa mara ya pili, lakini mafanikio hayakuwepo. Katika mshtuko wa ajabu alihisi maumivu makali sana katika maeneo ya kichwani. Ilikuwa ni kama kuna mtu alikuwa amempiga na kitu kizito. Hakukaa vizuri, akapigwa tena karibu na utosi. Alihisi kichwa chake ghafla kilikuwa kizito na kizunguzungu kikalipia. Alipojaribu kupapasa kama kuna sehemu angeweza kujishika, akashindwa kabisa na kujikuta yuko chini amepoteza fahamu. Ngesa alikuwa anahisi kichwa chake kimekuwa ni kizito mno. Maumivu yalisambaa mpaka kwenye uti wake wa mgongo na kufanya mishipa yake ya shingo ivute mno. Bado hakujua kabisa yuko wapi, lakini akajaribu kuvuta kumbukumbu zake nyuma kabisa, na mara ya mwisho alikumbuka kwamba alikuwa pamoja na Jacqueline Mfinanga. Kila kitu kilianza kumjia kichwani na kufumbua macho yake. Alichokiona mbele yake kilimfanya apigwe na butwaa kubwa. Namna vile ambavyo alikuwa amefungwa kitemi kama nyama buchani ilimwogopesha mno Ngesa. Miguu yake ilikuwa juu na kichwa kilikuwa chini. Mbele yake aliona kulikuwa na meza kubwa ambapo kulikuwa na ndevu zake za bandia, kumaanisha kwamba tayari alikuwa amejulikana yeye alikuwa ni Ngesa. Lakini pia kando kulikuwa na kiti ambacho kilikuwa na waya za umeme. Alikuwa ameshajua tayari nini maana yake. Dakika 5 baadaye akaona mlango ulikuwa umefunguliwa. Waliingia wanaume wawili shupavu na wakakamavu, bastora walikuwa wamechomeka kiunoni.
Una Mungu sana wewe, kwa sababu mpaka sasa hivi ungekuwa kuzimu muda mrefu tu. Jamaa mmoja alikuwa ameingia humo ndani akiwa na mkwara mzito. Alikuwa anamtazama tu Ngesa kama mtu ambaye alikuwa anatazama kinyesi cha ng'ombe. Nyeni akina nani? Hilo haliwezi kabisa kukusaidia Bwana Derrick Ngesa. Wewe sasa hivi ni mbuzi wa EDR Haji. Subiri uchinjwe tu basi. Alikuwa anazungumza vile jamaa yule. Ngesa alikuwa katika wakati mgumu sana kusema kweli. Alikuwa anateseka sana kuwatazama watu wao kwa sababu alikuwa anawatazama juu chini chini juu. Dastan Kioba yuko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Ngesa. Wote walicheka kwa kebehi na dharau na kisha kujibu, sikujua kabisa Derrick. Na kumbe hawara wako alikuwa ni mke wa rais. Aise, wewe ni mjanja sana kusema kweli. Hebu nipatie siri yako ya mafanikio Derrick. Alikuwa anazungumza pale jamaa mmoja. Ngesa aliposikia hivyo aliogopa na kutetemeka kwa wakati mmoja. Alikuwa ameshaelewa vizuri kabisa kwamba mambo yameharibika na maadamu Elishadai alikuwa amegundulika kwamba yeye alikuwa ni mke wa mheshimiwa rais. Na kilichomfanya ajiulize Bwana Ngesa ilikuwa ni kwamba watu waliomteka walikuwa ni akina nani? Kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba hawa hawakuwa ni watu wa jeshi la polisi. Na alipomkumbuka Jacqueline Mfinanga jasho likaanza kumtoka. Hakujua kabisa kwamba Jacqueline yuko hai ama atakuwa amekufa. Na Jacqueline Mfinanga yuko wapi? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mkidiriki kumfanya kitu chochote kile kibaya, basi nawaambia ukweli kabisa kwamba nitawaua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Haupo katika nafasi yoyote ya kututisha Bwana Derrick Ngesa hata mara moja. Jamaa mwingine alikuwa anazungumza vile kisha kumpiga buti la mdomo Ngesa. Maumivu aliyohisi Ngesa yalimfanya aachie tusi zito. Akawa sasa amekoma kuuliza uliza maswali, akabaki kimya na huku alikuwa anaugalia maumivu yake. Hakuwa na uhakika kama baadhi ya meno yake yako salama ama amekuwa kibogoyo tayari. Dakika mbili zilikuwa nyingi, mlango ulifunguliwa. Sura aliyoiona mbele yake Bwana Ngesa ilimfanya pigo na butwa kubwa. Alikuwa ni Bwana Odongo, mume wa Jacqueline Mfinanga, na nyuma yake alikuwa anaongozana na Jacqueline Mfinanga mwenyewe. Hapo ndipo sasa Ngesa alipojua ni nani mkandarasi wa utekaji huo. Alijilaumu sana kwa maamuzi ya haraka ambayo alikuwa amechukua, na sasa ndio alianza kuamini kwa namna gani wanawake ni wauaji. Derrick, sijajua kama nikuombe msamaha ama nifurahi. Bila shaka najua kwamba najiuliza maswali mengi sana kwa sasa. Nafahamu kabisa kwamba kama ukiendelea kuwepo hapa duniani, basi mimi nitaendelea kuishi kwa mashaka sana. Kwa hivyo lazima tu ufe. Jacqueline Mfinanga alikuwa anazungumza vile maneno hayo ambayo yalikuwa ni kama mshale wa moto uliotoa ndani ya mtima wa Ngesa. Alikuwa anahisi uchungu wa ajabu katika moyo wake kiasi kwamba machozi yalianza kumlenga pale pale. Bado hakuamini kabisa kama eti Jacqueline Mfinanga alikuwa ameamua kuuza roho yake kama hivi, kisa tu mapenzi, ama alikuwa ametema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Alikuwa anawaza tu Ngesa bila kupata majawabu. Ngesa alikuwa katika wakati mgumu sana kwa kiasi cha kutosha. Kifo ndio kilikuwa ni jirani yake kwa wakati huo, kwa sababu watu ambao walikuwa mbele yake hawakuwa na mzaha hata kidogo. Kwa utaalamu wake katika mafunzo ya kijasusi, alifundishwa jinsi ya kugundua watu ambao hawapo katika mzaha wanafanana vipi. Kwanza kabisa walikuwa makini naye kwa sekunde zote, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kufanya ujuaji ama mjongeo usiokuwa rasmi angeharakisha kifo chake, na ni kitu ambacho hakuwa tayari kuona kinatokea. Angejilaumu sana kama angefanya uzembe wa kuuawa mapema wakati bado hata nusu ya misheni yake hakuwa ameifikia. Katika kufikiria fikiria, akastukia alikuwa anapigwa ngumi moja ya tumbo. Bahati nzuri alikanza misuli yake ya tumbo na kufanya maumivu yasienee kwa kasi. Mwanajeshi mwingine wa nyuma yake akampiga ngumi ya shingo na kumfanya ahisi maumivu makali mno. Ni kwa nini mnanipiga? Ngesa alikuwa anauliza vile swali, lakini ilikuwa inaonyesha kwamba walikuwa wanampuuzia tu.
Mmoja wa kando yake alimbamiza na kitako cha mtoto kichwani, akaanza kuvuja damu pale pale. Ilikuwa ni kama wanapokezana kumpiga hivi, na kusema kweli kabisa yalikuwa ni mateso ambayo hakuelewa kabisa yangeisha lini, na alikuwa anajilaumu sana kukamatwa kizembe namna kama hiyo. Hatutaki ufe mapema Bwana Ngesa. Kwa nini hamtaki nife mapema? Hatupendi sana maswali Bwana Ngesa. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanajeshi. Ngesa alishushwa tena ngumi moja ya tumbo. Safari hiyo alichelewa kubana misuli yake ya tumbo, kwa hivyo ngumi ilimwingia vizuri kabisa na kuhisi kichefuchefu cha kutapika. Yalikuwa ni maumivu makali sana ambayo Ngesa alikuwa ameyapata. Mara baada ya kumtesa na kuridhika kwa kumpiga, wakamtoa katika eneo hilo kwa staili ya kumfunika na kitambaa cheusi usoni. Ngesa alikuwa anajua vizuri kabisa maana yake kwamba hakutakiwa kabisa kujua ni wapi ambako alikuwa anapelekwa. Lakini sasa akili yake ilikuwa kazini. Akaanza kupiga mahesabu, akaanza kukariri vile ambavyo alikuwa anakata kona ya kwanza na kisha kushusha ngazi. Wanajeshi hao walikuwa wamemshika kwa mtindo wa huku na kule, yani mikono yake ilikuwa inapita chini ya makwapa yake, akawa kama anakokotwa hivi, na kwa sababu hakuwa anaona mbele, hakujua kabisa wanajeshi wapo wangapi na wapo makini kwa kiasi gani. Akajaribu kufanya hesabu zake, akajikwaa makusudi kabisa, lakini sasa hilo likamfanya ajute, kwa sababu alipigwa na kitako cha mtoto kwenye kiuno na alipigwa kofi moja nyuma ya shingo. Alihisi kama vile alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Akajuta kwa kufanya jaribio hilo lililompatia maumivu makali mno. Usitujaribu kabisa, sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale mwanajeshi mmoja, na huku alikuwa anamsindikiza na kofi la usoni ambalo hilo lilifanya hesabu zake zote zipotee kichwani. Aliposhuka ngazi alihisi kama alikuwa anatembezwa kwenye kokoto, na kisha alisikia buti la gari lilikuwa linafunguliwa. Alipigwa na ngumi ya mbavu na alivyojipinda akachotwa kitebi mpaka kwenye buti. Buti likafungwa na akahisi kweli kabisa yuko ndani ya buti la gari. Wanajeshi wanne waliokuwa na silaha za kivita akiwepo mtoto wa Brigadia Karanje walikuwa pembeni ya Mercedes Benz. Hasira ambazo alikuwa nazo mtoto huyu wa Brigadia Karanje hazikuweza kabisa kupimika kiwepesi. Alikuwa anatamani kumuua kabisa Derrick Ngesa kwa mikono yake yote miwili. Kisasi cha baba yake kilifanya awe na hasira mno na Derrick Ngesa. Tunaelekea wapi mkuu? Mmoja kati ya wanajeshi alikuwa anauliza pale swali. Mtoto wa Brigadia Karanje kwa muda huo ndio alikuwa ni kama mkuu wao katika hiyo operesheni. Ashraf Karanje aliumizwa sana na kifo cha baba yake mzee Amir Karanje. Hakuelewa kabisa ni adhabu gani atampatia Derrick Ngesa. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kifo isingekuwa ni adhabu halali kwake ambayo alikuwa anastahili kwa muda huo. Kila mateso aliyokuwa anafikiria kumpatia Derrick Ngesa, alikuwa anashindwa kabisa kupata majibu ampatie mateso ya namna gani. Urefu wa Ashraf Karanje kwenda hewani na misuli ambayo alikuwa amejazia katika mwili wake pia ilitosha kabisa kusema kwamba hakuwa ni mtu wa mchezo. Muda wote pia uso wake ulikuwa unaonyesha hasira na hakuwa ni mtu wa maneno mengi. Alikuwa ni mtu wa vitendo tu, na ndoto zake siku zote zilikuwa ni kumtia mikononi mwake Derrick Ngesa ili kusudi amfanye kitu mbaya. Kwa kufanya hivyo alikuwa anaamini kabisa kwamba moyo wake ungetulia, ingawa asingeweza kabisa kumrudisha baba yake duniani, Brigadia Jenerali Amir Karanje. Tunaelekea Mbweni. Washa gari Stanley. Hiyo ilikuwa ni kauli kutoka kwa Ashraf Karanje, na yeye alikuwa anaingia ndani ya gari na safari ikaanza mara moja, na huku Derrick Ngesa alikuwa ndani ya buti nyuma, haelewi kabisa ni wapi ambapo alikuwa anaelekea. Ashraf Karanje alikuwa katika mawazo mengi kweli kweli. Bado kichwani mwake vilikuwa vinapita vifo mbalimbali, akichagua ni kipi ambacho kingemfaa Ngesa. Vyote alikuwa anaviona kwamba vilikuwa ni vifo vya kitoto na havikuwa saizi yake. Alikuwa anatamani kumkatakata viungo vyote kimoja baada ya kingine na kisha ampatie ale mwenyewe. Lakini sasa mateso hayo aliona kwamba yalikuwa hayafai kabisa. Wazo la kumwingiza Ngesa kwenye sufuria kubwa la maji ya moto ili kusudi amnywe supu pia alikuwa anaamini kwamba hastahili kufanywa kama hivyo. Akatamani kumtoboa toboa macho yake yote mawili na kisha kumkata miguu yake na mikono yake, lakini akili yake bado ikampinga kufanya kama hivyo. Akiwa katikati kabisa ya mawazo, Bwana Ashraf Karanje Mara ghafla simu yake ilianza kuita, akaichukua na kisha kuiweka sikioni. Zungumza na kusikiliza. Nasikia umempata Ngesa eh? Upande wa pili wa simu ulikuwa nasikika vile. Nani amekwambia? Ashraf, siku zote dunia hii ni ndogo sana. Mimi nimeshajua kila kitu. Kwa sasa ulikuwa unatakaje? Ngesa sasa hivi amekuwa ni dili sana Ashraf. Dili la nini? Anatafutwa na kila mtu. Kwa sasa tunaweza kuzungumza na Jaji Barnabas tukafanya dili. Afanye kitu gani sasa Jaji Barnabas? Atupatie mamilioni ya pesa. Malipo ya Ngesa sio pesa, ni kifo tu basi. Na tena kifo ambacho kitaandikwa katika vitabu vya historia ya nchi hii ya Tanzania. Lakini Ashraf, tunaweza tukazungumza pia. Njoo Mbweni. Sawa, nakuja. Alikuwa anazungumza vile huyu mtu upande wa pili wa simu ambaye bado hatujajua alikuwa ni nani. Kusakwa kwa Derrick Ngesa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Bwana Msofe ilikuwa ni kama bingo. Kwa sasa kitendo cha kusikia Bwana Ngesa yuko mikononi mwa Ashraf Karanje ilikuwa ni kama kipofu kaona mwezi. Bwana Msofe alikuwa anaamini umaskini alikuwa ameupiga teke. Ngesa alikuwa ni kama almasi na alikuwa makini kusikiliza vyombo mbalimbali vya habari akiona ni jinsi gani ambavyo Derrick Ngesa alikuwa ni dili kubwa. Akiwa chumbani kwake alichukua bastola yake na kisha kuiweka nyuma ya kiuno chake na kisha kufunika na fulana. Alafu alitoka nje ambapo huko alichukua pikipiki akiamini kwamba ingemfikisha Mbweni muda mfupi baadaye. Kichwa chake Bwana Msofe kilikuwa kinawaza pesa tu basi. Gari aina ya Mercedes Benz ambayo alikuwa amepanda Ashraf Karanje ni kweli kabisa mara baada ya muda ilifika Mbweni na kisha kukunja kulia, ambapo alifuata barabara ya lami na kukatisha kulia, ambapo huko aliingia ndani ya nyumba ndogo. Nje kulikuwa na walinzi wawili walioshikilia mitutu ya bunduki, na kwa muonekano wao walikuwa ni wanajeshi kwa sababu walikuwa wamejazia na walikuwa na misuli pia katika miili yao. Kitendo cha gari hilo kusimama, buti likafunguliwa na Derrick Ngesa akateremshwa. Akija Bwana Msofe hapa mpekweni. Sawa mkuu. Wote walikuwa wanamuitikia vile kiongozi wao Ashraf Karanje. Tabia za Msofe zilikuwa zinamkera sana Ashraf, na alikuwa anahisi kwamba alikuwa ni msaliti. Hata kama angepewa kiasi gani cha pesa, isingekuwa rahisi kabisa kumwachia Derrick Ngesa. Ndani ya nyumba hiyo upande wa chooni kulikuwa na chumba kingine, na ingekuwa ni kazi ngumu sana kugundua kama ndani ya choo hicho kulikuwa na chumba ambacho kilikuwa kimejificha, kwa sababu ukuta wa choo nyuma kulikuwa na tenki ambalo hili lilikuwa limeegeshwa, ambalo kama likisogezwa pembeni ndio kulikuwa na mlango, na humo ndimo Ngesa aliingizwa na kufunguliwa kitambaa cheusi usoni. Mambo ambayo Ngesa aliyaona humo ndani yalimtisha kweli kweli na kumwogopesha kwa wakati mmoja, kwa sababu kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa kinanuka damu na vitu vya humo ndani vyenye ncha kali vilikuwa vinampatia tafsiri mbaya ya kuogopesha. Kichwani mwake alikuwa anaamini kabisa kwamba angeteswa mno, na alikuwa anazielewa tabia za wanajeshi na namna vile ambavyo alikuwa anatesa. Ilikuwa ni mara 100 uingie katika 18 za simba mwenye njaa kali kuliko kuingia kwenye 18 za wanajeshi kama hawa ambao hawanaga utu kabisa mbele ya binadamu wenzao. Bwana Msofe yeye hakuwa bwege kabisa. Ilikuwa ni lazima tu atumie akili nyingine ya ziada. Tabia za Ashraf Karanje alikuwa anazijua vizuri kabisa. Kwanza, mwanaume huyo alikuwa ni mafia sio kawaida. Kuua mtu kwake ilikuwa ni jambo la dakika 0 tu. Lakini cha pili, hakuwa na roho ya kibinadamu hata kidogo. Alikuwa anajua kabisa kwa njia moja ama nyingine ni lazima tu Ashraf Karanje angemteka na kumuua. Kwa sasa alitakiwa kuwa simati na mjanja kumzidi yeye. Bwana Msofe alikuwa anaamini kabisa kwamba kumweka Ngesa chini ya ulinzi wake basi angevuna pesa nyingi sana serikalini. Akiwa anaendesha pikipiki alimkumbuka Inspector Benson Mafue. Mtu huyu alikuwa ni swaiba wake wa karibu sana. Kwa sasa alikuwa anaamini kabisa kwamba angempa hilo dili basi wangekwenda sawa. Alikuwa anataka kumtumia Inspector Benson Mafue kwenye operation hiyo, akiamini kwamba alikuwa na mbinu za kupambana na wahalifu.
Isitoshe pia angekuwa na silaha za kutosha. Alipofika mataa ya Mwenge aliweka pikipiki kando, akiamini kabisa kwamba kwa kufanya hivyo wangesikilizana vizuri wakati amempigia simu. Mara baada ya kupaki pikipiki kando, akampigia simu huyo askari wa jeshi la polisi. Mafue, vipi, uko wapi? Natoka Central hapo ambapo kulikuwa na kikao mara moja. Upande wa pili wa simu ulikuwa nasikika vile. Sasa bwana Mafue, kuna issue nataka nikwambie. Vipi, uko peke yako hapo ulipo? Subiri kwanza, usikate simu. Alikuwa anazungumza vile bwana Mafue kutoka upande wa pili wa simu. Simu ilikuwa kwenye laini bado mpaka sekunde kama 5 hivi zilipita. Niambie sasa Msofe, niko ndani ya gari peke yangu hapa. Mimi najua ni wapi pa kumpata Derrick Ngesa Mafue. Sijakuelewa Msofe, unamaanisha kitu gani? Nasema kwamba najua Ngesa yuko wapi. Haiwezekani bwana. Ndio nakwambia ukweli kabisa hivyo. Kuna sehemu yupo. Chukua silaha njoo Mwenge tukutane. Basi wacha kwanza nikijulisha kikosi changu ili kusudi tuje pamoja. Hapana Mafue, usimweleze mtu yoyote kuhusu jambo hili. Lakini Msofe, unajua vizuri kabisa kwamba Ngesa ni mtu hatari sana. Najua ndio, lakini yupo katika mikono salama. Yupo wapi? Wewe jikamilisha na kisha njoo Mwenge hapa. Na tena uje peke yako kama ambavyo nimekwambia. Na kusisitiza sana katika hilo. Alikuwa anazungumza bado bwana Msofe. Mafue alijawa na mawazo chungu mzima. Akiwa ndani ya gari alikuwa anahisi mapigo yake ya moyo yalikuwa yameacha kutembea kwa muda. Habari hizo kutokea kwa Msofe zilikuwa zimemshtua sana na kumfanya ashindwe kujua kama Msofe alikuwa serious na hicho ambacho alikuwa anazungumza ama ndo kusema kwamba alikuwa anamtania, kwa sababu haikuwezekana hata kidogo eti Derrick Ngesa aonekane kirahisi namna kama hiyo. Akawaza mara mbili mbili na kuwazua. Ilikuwa ni kama roho yake iko katika uzi mwembamba inaning'inia. Pale pale alichukua simu yake na kisha kupiga kwenye namba fulani hivi. Hello Gerard, vipi, uko wapi? Nipo hapa kituoni bado sijaondoka. Sasa njoo kwenye gari langu hapa nje. Nakusubiri. Sawa, nakuja. Mafue bado alikuwa njia panda tu. Kujipeleka peke yake kwa Msofe ilikuwa ni sawa na kukutana na mdomo wa mamba. Habari za Msofe pamoja na genge lake la ujambazi alikuwa anazijua vizuri kabisa, na isingekuwa ni undugu wao wa karibu, basi huenda ni siku nyingi kabisa angekuwa ameshamtia ndani. Ukaribu wao ulimfanya mkingie kifua mara zote. Hata hivyo hilo halikumfanya muamini sana. Mafue alikuwa anaishi na Msofe kimashale. Akiwa katikati ya mawazo mazito, Gerard alikuwa anaingia kwenye gari, na huyu alikuwa ni intelijensia. Alikuwa anamwamini kiasi kwamba akatamani amshirikishe zoezi hilo. Sasa nimepigwa simu hapa Gerard. Ngesa yuko sehemu. Yuko wapi Mafue? Huyo mtu hajaniambia bado ni wapi alipo Ngesa. Na huyo mtu ni nani? Ni Msofe. Msofe huyu huyu ambaye tunamjua ama kuna mwingine? Ya, ni huyo huyo ndio. Ni kwa nini sasa asitoe taarifa polisi kama ni hivyo? Na ndio maana nimekuita hapa we Gerard. Na alikwambia kitu gani wakati anakupigia simu? Alisema kwamba tuonane Mwenge. Na wewe ukamjibu kitu gani? Ameniambia kwamba niende Mwenge nikiwa peke yangu. Ni kwa nini sasa uende ukiwa peke yako? Amesema kwamba nitajua hapo hapo. Hicho ndicho alichoniambia. Basi wewe nenda. Mimi nitakuwa nyuma yako. Lakini atastuka. Na unajua vizuri kabisa kwamba Msofe ni mtu makini sana. Mafue, wewe unaniamini mimi? Ndio nakuamini. Basi mpigie simu mwambie kwamba uko njiani. Sawa, haina shida. Alikuwa anazungumza pale bwana Mafue, akatoa simu yake na kisha kumtafuta Msofe hewani dakika hiyo hiyo, na huku alikuwa katika wasiwasi mwingi sana. Tukielekea upande wa pili, bwana Derrick Ngesa alikokotwa mpaka kwenye sinki ambalo lilikuwa na maji kwa mtindo wa kushikwa chini ya makwapa na watu ambao walikuwa na misuli. Maji yalifunguliwa na kisha kushikwa nyuma ya shingo na kutumbukizwa ndani ya maji. Mtindo huo wa uteswaji ulikuwa ni hatari kweli kweli na ulikuwa unaathiri mfumo mzima wa upumuaji. Ngesa alikuwa anashindwa kabisa kupumua na kumfanya aanze kutupatupa miguu yake. Alikuwa anakosa hewa. Mara baada ya sekunde chache wakamuibua. Ni uweni tu. Ngesa alikuwa anazungumza vile, lakini badala ya kujibiwa akapigwa ngumi ya tumbo na kutapika maji na kisha akatumbukizwa tena ndani ya maji. Vikombe kadhaa vya maji vilivyoingia puani mwake vilimfanya ahisi kichefuchefu cha kutapika. Dakika kama 5 mbele alianza kupoteza nuru. Alikuwa anahisi kichwa chake kilikuwa ni kizito. Alivyotaka kujitoa alishindwa kabisa, akaishia kupoteza fahamu. Mwekeni pale kwenye kiti. Ashraf Karanje alikuwa anazungumza vile. Lakini pia huku nyuma Bwana Mafue ambaye huyu ni askari wa jeshi la polisi alikuwa ameshafika Mwenge na kusimama, na huku alikuwa amepaki gari upande wa pili wa barabara. Lengo lake lilikuwa ni kumuona Msofe kwanza ni wapi alipo kabla yeye hajamuona. Alipompigia simu akamwambia kwamba yuko Sheri. Pale pale sasa alifanya mawasiliano na Gerard na kumpatia taarifa kwamba awe makini mno kwa sababu Msofe alikuwa ni mjanja na alikuwa ni mafia vile vile. Kwa sasa hatoshindwa kumuua mtu kama akihisi jambo lolote limekwenda kinyume. Umekuja na nani Bwana Mafue? Msofe alikuwa anauliza pale swali kupitia simu. Ni kama ulivyotaka tu nije mwenyewe Msofe. Vipi, umeshaniona? Ndio, nimeshakuona. Basi anza kunifuata kwa nyuma. Msofe alikuwa anazungumza vile na alikuwa makini sana kwa kila kitu ambacho alikuwa anafanya, na muda wote alikuwa anatazama vioo vya ubavuni mwa pikipiki kama kuna mtu yoyote angekuwa anamfuatilia. Alivyojihakikisha kwamba kulikuwa salama, alianza safari, ambapo alipofika mitaa ya Rugalo akaona gari la Mafue, akamtumia ujumbe kwamba awe makini sana kwa sababu watu wa Ashraf Karanje walikuwa ni watu hatari mno. Msofe hakujua kabisa kwamba Bwana Mafue alikuwa pamoja na Gerard. Mara baada ya dakika chache walifika kwenye nyumba ambayo walikuwa wameelekezwa na Ashraf Karanje. Hapo sasa alipaki gari na kushuka. Alipoingia ndani alianza kupigwa sachi kitemi. Vipi tena, tulia. Bastora yake Bwana Msofe ilichukuliwa. Walianza kumkokota mpaka kwa Ashraf Karanje, ambapo huku alimkuta alikuwa amekaa sebuleni amekunja nje. Ghafla mlio wa risasi ulisikika. Kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua tu. Msofe alikuwa ameshapigwa risasi na kutupwa mbali. Maumivu aliyokuwa anahisi katika mkono wake hayakuweza kabisa kuelezeka. Damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Ni nani amekutuma? Ashrafu alikuwa amesimama na huku alikuwa na bastora mkononi. Alikuwa ashaki kabisa. Alikuwa anamuuliza vile maswali Bwana Msofe na huku alikuwa anamsogelea karibu. Hakuna mtu yoyote aliyenituma. Na kupatia nafasi ya mwisho Msofe, nauliza swali. Nani aliyekutuma? Hakuna mtu yoyote aliyenituma Ashraf. Ni kwamba tu mimi nilikuwa na shida na pesa. Haujanijibu swali ambalo nakuuliza. Alikuwa anazungumza vile Ashraf Karanje na ghafla risasi nyingine ikatoka. Hiyo ikapenya katika mguu wake. Milio hii ya risasi ambayo ilikuwa inapigwa huko ndani ilimzindua Ngesa ambaye huyu alikuwa kwenye kiti, lakini hakutaka kufumbua macho yake kwa haraka. Milango yake ya fahamu ilikuwa makini mno kuhisi. Alifungua jicho moja kwa tahadhari kubwa na kumuona mwanajeshi mmoja yuko mlangoni na alikuwa ameshika mtutu, na yeye ni kama vile alikuwa amepigwa na bumbuazi na hiyo milio ya risasi. Akawa ni kama vile anajishauri atoke nje ama abaki ndani amlinde Ngesa. Kwa jambo hilo Ngesa likamfanya ashindwe kabisa kupata upenyo. Alikuwa anaamini kabisa kwamba angefanya aina yote ya uzembe basi angeuawa mara moja. Umbali wa mita kadhaa kutoka pale ambapo alikuwa amekalishwa Ngesa kwenye kiti akiwa amefungwa kamba na pale ambapo alikuwa amesimama huyo mwanajeshi ambaye alikuwa anamlinda ulimfanya Bwana Ngesa apate akili ya ghafla. Kwa kasi ya umeme alisimama na huku alikuwa na kiti vile vile, akamsomba mwanajeshi huyo ambaye alikuwa anaonekana kutokujiandaa na shambulio hilo la ghafla. Kikupo hicho kilimpeleka mpaka chini mzima mzima, lakini mtoto wake wa bunduki ulikuwa mkononi. Alivyotaka kuutumia, Ngesa akiwa na kiti vile vile akajizungusha, miguu ya kiti ikampiga shingoni mwanajeshi.
Kama umeme vile. Ngesa akajitupa hewani na kisha kumdondokea chini. Kiti cha mbao kikawa kimempasukia. Ngesa akakiwahi kipande cha mbao na kisha kumtwanga nacho kichwani. Akamsogelea karibu hiyo mwanajeshi na kisha kumpiga kabali kali iliyokuwa na nguvu. Mwanajeshi alikuwa na kukuruka huku na kule kuitoa kabali, lakini Ngesa alikuwa amemng'ang'ania tu. Alivyoona shingo ilikuwa imelegea, akamvunja pale pale na kupoteza maisha. Ngesa hakuamini kabisa kwamba huo muujiza ulikuwa umetokea kweli. Bila kupoteza muda, alichukua mtutu wa bunduki ambao walikuwa chini, akachomoa magazini ili kusudi kukagua kama kulikuwa na risasi, na kisha akakoke na kuweka mkononi tayari kwa ajili ya kufanya shambulio. Zile risasi tatu ambazo zilikuwa zimesikika kutoka upande wa pili wa nyumba zilimfanya Ngesa akiwa ndani azidishe umakini zaidi. Ingawa hakujua kabisa hizo risasi ni nani ambaye alikuwa amezifyatua, lakini hiyo ilimuonya kwamba asifanye mjonge wa ghafla kwa sababu anaweza kuwa hatarini. Sasa alikuwa yuko mlangoni anasikilizia tu kabla ya kutoka. Akasikia hatua za mtu alikuwa anatembea kufikia mlango ulipo. Oya Mbonye, Mbonye! Jamaa aliyekuwa nje alianza kuita hivyo, lakini ukimya ulifanya aingiwe na mashaka. Akachomwa bastora kiunoni na kisha kufungwa mlango. Alichokiona ndani kilimfanya pigo na butwa. Mwenzake Bwana Mbonye alikuwa chini tu amelala. Ngesa hakuwepo kwenye kiti ambacho alikuwa amefungwa. Kabla hajageuka na kuchukua hatua yote, jamaa huyo alishtukia alikuwa anapigwa ngumi kavu ya shingoni iliyofanya pepesuke. Ngesa alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba hilo pigo ambalo alikuwa amempiga lisingemuinua kiurahisi pale chini ambapo alikuwa amekaa, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa amevunja baadhi ya mishipa ya shingo ama hata kuitegua kabisa. Jamaa huyo alikuwa ameanguka chini na huku shingo ilikuwa ni kama imekaza. Ngesa hakumkawiza. Krosi jebu moja tu ya mbavu ilimfanya siheme kabisa. Uhakika wa kwamba mbavu moja alikuwa ameivunja ulikuwepo. Mara baada ya kuhakikisha usalama upo sasa, Bwana Ngesa alianza kunyata kidogo na kisha kufungua mlango, ambapo huko alianza kusikia watu walikuwa wanabishana. Akatazama nyuma na kugundua kwamba usalama ulikuwepo. Siku zote mimi huwa sipendi kabisa watu wanaokwenda kinyume na kile ambacho mimi nataka. Ashraf, tafadhali sana, nakuomba usiniue. Sintoweza kabisa kukusamehe Bwana Msofe. Alikuwa anazungumza pale Ashraf Karanje. Bwana Msofe alikuwa analia tu kwa maumivu makali kutokana na majeraha ya risasi ambayo yalikuwa yanavuja damu. Ngesa alikuwa nyuma ya ukuta amejibanza. Alikuwa anawatazama tu vile ambavyo alikuwa anazungumza, na hakujua kabisa ni kwa nini hawa watu walikuwa wanabishana kama hivi. Lakini kwa haraka haraka aligundua kwamba kulikuwa na mgongano wa kimaslahi. Ngesa akashuhudia Ashraf Karanje alikuwa ananyanyua bastora na kisha kumtandika risasi ya kichwa Msofe. Jambo hilo likamfanya Ngesa afumbe macho kwa uchungu, ingawa alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Msofe alikuwa amefika hapo ili kusudi kumchukua na kisha akampelekea kwenye kituo cha polisi yeye avune pesa. Kwa sasa Ngesa akajishauri awavamie. Ngesa akajishauri kwamba awavamie pale pale, lakini sasa moyo wake ulisita kidogo kwa sababu hakutaka kupoteza muda kuhangaika nao. Alichofanya ilikuwa ni kuanza kurejea nyuma kuitafuta kordo, ambapo alitembea na kufikia mlango wa kushoto, ambapo huko alianza kutembea kwa tahadhari mpaka kufikia mlango wa uani. Mbele yake aliona kulikuwa na magari mawili madogo. Akatazama huko na kule na kutembea mpaka kwenye tenki kubwa la maji, ambapo hapo alisimama na kupiga hesabu za haraka haraka. Alivyotaka kupiga hatua, alihisi kijasho chembamba kilikuwa kinaanza kumtoka maungoni mwake. Miguu yake pia ilikuwa inamuisha nguvu ghafla, kwa sababu kichuma cha baridi ambacho kilikuwa kimemgusa kwenye kisogo chake kilikuwa kimemwogopesha kwa kiasi cha kutosha kabisa. Tupa bastora yako chini. Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa na mamlaka. Ngesa akapima uzito wa sauti hiyo. Nasema kwamba tupa bastora yako chini, Derek. Umejuaje jina langu? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kwa kujaribu kununua muda kama kawaida. Lakini sasa matokeo yake alisikia bastora ilikuwa inakokiwa, kumaanisha kwamba risasi ilikuwa imepanda kwenye shemba. Na hiyo ilikuwa inampatia alert Ngesa kwamba Asijaribu kufanya masiara hata kidogo, na asijaribu kabisa kuleta utani kwa sababu watu walikuwa kazini. Alichofanya Bwana Ngesa bila kuamrishwa kitu kingine chochote, aliweka mtutu wake chini. Piga teke isogee huku. Alikuwa anazungumza vile huyu jamaa, na ni kweli kabisa Ngesa aliupiga teke mtutu ukaseleleka kwenda mbali. Kurejea tena ndani ya nyumba hiyo na kuanza kupewa mateso kilikuwa ni kitu ambacho hakutaka kabisa kitokee. Kwa sasa akili yake ilikuwa kazini, ikianza kufanya mikakati ya kujinasua kwenye mdomo wa mamba. Milango yake yote ya fahamu ilikuwa makini kabisa ili kusudi kuhisi jambo lolote la hatari litakapotokea, hususan kutoka kwa mtu wake wa nyuma ambaye huyu alikuwa amemuonya kwamba asigeuke nyuma. Hatua za mtu huyu wa nyuma zilimpunguzia hesabu zake Bwana Ngesa, kwa sababu alikuwa yuko mbali kidogo. Hapo sasa angeshindwa hata kugeuka na teke. Simama juu. Sauti ya nyuma yake ilimuonya. Ni kweli kabisa Ngesa alisimama akiwa anasubiria tu maelekezo mengine. Hakujua kabisa huyo mtu alikuwa na nia gani na yeye, kwa sababu mpaka hapo hakuwa amewashtua wenzake ambao walikuwa ndani. Zaidi tu alivyowaona wanajeshi, akamsimamisha Ngesa ili kusudi wapite na kisha wazidi kusonga mbele. Nipo katika upande wa getini. Over. Mtu huyu wa nyuma yake alikuwa anazungumza vile na redio pepo, na upande wa pili ulikuwa anajibu. Mchezo huo Ngesa hakuwa ameuelewa kabisa bado. Akamkumbuka mtu ambaye alikuwa amepigwa risasi na Ashraf Karanja huko ndani. Moja kwa moja akajua kwamba lilikuwa ni kundi moja, ingawa hakujua kabisa ni yake na nani. Mbele yao kulikuwa na geti dogo la chuma, wakaona lilikuwa limefunguliwa, na jamaa mwingine mfupi mwenye kitambi alikuwa anawapungia mkono kwa ishara kwamba wawahi kutoka getini. Lilikuwa ni tukio la ghafla kabisa ambalo kila mtu alikuwa ameshuhudia. Mtu huyo mfupi ambaye alikuwa getini anapunga mkono wawahi, walimuona alikuwa anatupwa vibaya mno na risasi za kivita, na hilo lilikuwa ni tukio la ghafla kabisa ambalo hilo lilimshtua kweli kweli jamaa huyu wa nyuma, ambapo pale pale alianza kujibu mashambulizi kwa kupiga risasi upande wa juu. Lala chini Derek, twende mbele. Jamaa huyu alikuwa anazungumza vile kwa mtindo wa kitaalamu kabisa. Jamaa huyu alimshika bega Ngesa kwa nyuma, na huku alikuwa anajibizana na wanajeshi ambao walikuwa juu, ambao walikuwa na silaha kali za kivita, kwa sababu zilikuwa zinatoboa ukuta. Walikoswa koswa na risasi mpaka walitoka nje, ambapo huko Ngesa wakiwa anatembea kwa staili ile ile aligeuka ghafla na kisha kurusha ngumi ambayo ilimfikia jamaa huyo kwenye kwapa. Na alivyotaka kujibu Ngesa alikuwa ameshagundua mpango huo. Kwa sasa mapema kabisa akainama kidogo na kuushika mkono wake ulioshikilia bastora, akafyatua kitufe cha kutoa magazini na magazini kadondoka chini, na kisha akaingiza mkono wake kwenye trigger, akampiga kifuti cha mbavu na kufyatua risasi hewani. Bastora ikabaki haina kitu. Ngesa akamzungusha jamaa huyo kwa mtindo wa judo na kisha kumtandika na karate ya kifua iliyomlevya vibaya mno na kujikuta alikuwa anapepesuka. Risasi mbili kutoka kwa wanajeshi ziliwapunywa punywa na kumfanya Derrick Ngesa abiringike kama tairi mpaka kwenye mtaro, ambapo huko aliingia katikati ya miti na kutokomea. Mpaka muda huo Derrick Ngesa hakuwa anaamini kabisa kama kweli alikuwa amesalimika kutoka kwenye mikono ya watu hatari namna ile. Katika moyo wake alikuwa anamshukuru sana Mungu kwa sababu kilichotokea pale kilikuwa ni zaidi ya muujiza. Ni wazi kabisa kwamba ilikuwa ndio siku yake ya kufa. Kwa sasa kuona alikuwa amechomoka kwenye hatari hiyo lilikuwa ni jambo la kumshukuru sana Mungu wake. Tukielekea tena upande wa pili, Madam Elishadai hakueleweka hata kidogo. Mbali na kujitetea kwa kila njia na huku akilia sana, lakini hakuna askari hata mmoja ambaye alimsikiliza. Katika maisha yake yote hajawahi hata kuota kwamba siku moja atakuja kuwa ndani ya sero. Mbaya zaidi akiwa anatuhumiwa kumuua mume wake ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila siku Madam Elishadai alikuwa ni mtu wa kulia machozi tu. Chakula hakikupita hata kidogo. Akiwa ndani hakuacha kumwomba Mungu amwepushe na kikombe hicho ambacho kilikuwa kinamkabili. Askari kila kukicha walikuwa wanamkabili na kumhoji maswali mbalimbali, lakini jibu lake lilikuwa wazi kabisa kwamba hakuhusika hata kidogo. Hata hivyo hakuaminika kabisa na majibu yake hayo.
Alichokifanya ilikuwa ni kumwachia Mungu tu, yeye ndio angetoa hukumu na sio binadamu ambao wengi walikuwa na mshutumu kwa kosa ambalo hakuwa amefanya, na walikwenda mbali zaidi mpaka kumchafua kwenye vyombo vya habari. Alivyokuwa katika mahabusu aliitwa na kisha kusimama. Alijua kabisa mambo yangekuwa ni yale yale tu. Moja kwa moja wakamuongoza mpaka kwenye moja kati ya chumba cha mahojiano, ambapo huko alikutana na mwanaume mrefu mwembamba mwenye sura ya duara. Hakuwa na uhakika kama sura hiyo alishawahi kuiona kabla ama vipi. Alikalishwa kwenye kiti na huku alikuwa na pingu mikononi. Mimi naitwa Francis Lukindo, ni mpelelezi mkuu wa hii kesi ambayo inakukabili. Nimetoka makao makuu ya jeshi la polisi. Nilikuwa na maswali machache ambayo ningependa kukuuliza kabla baadaye hujatolewa humo ndani. Bwana Francis Lukindo alimaliza kuzungumza na kisha kufungua kifungo kimoja cha shati kana kwamba alikuwa anakosa hewa hivi. Mnataka kunipeleka wapi? Kwa sasa madam, sio lazima sana kujua. Cha msingi nataka ujue kitu kimoja tu. Kutokuonyesha ushirikiano sio suluhisho. Mheshimiwa Rais Benjamin wakati anauawa, wewe ulikuwa wapi? Nilikuwa pembeni yake. Na ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa ni asubuhi. Ni kwa nini siku hiyo Mheshimiwa Rais alikwenda kunywa kahawa yake karibia na dirisha? Kwa sababu huwa anapenda sana kukaa upande ule, sio tu akinywa kahawa. Hata akirejea kutokea kazini huwa anapenda kupumzika katika dirisha. Na sio kwamba wewe ndio ulimwambia asimame hapo dirishani ili kusudi wauaji wapate urahisi wa kumuua. Kama ningekuwa nataka kumuua mume wangu, basi wala nisingewatuma wauaji. Mimi ndiye nampikia chakula chake kila siku. Kwa hivyo kama ningekuwa na mpango kama huo, wala nisingekuwa nahitaji watu kama ambavyo mnafikiria. Inawezekana labda ulifanya hivyo ili kusudi usigundulike. Na ni kwa nini mimi nimuue mume wangu? Ili nipate kitu gani? Mimi sio mwanasiasa kana kwamba labda nitakuwa nataka cheo fulani. Kwa hivyo sasa unataka kusema kwamba kuna mwanasiasa anahusika, si ndio? Usininukuu vibaya vile ambavyo nimezungumza. Mimi sijasema kama hivyo. Sasa nani kahusika na mauaji ya Mheshimiwa Rais? Hiyo sasa ni kazi yako wewe kama mpelelezi kuweza kujua, na sio kazi yangu mimi. Mnapoteza muda mwingi sana kuja kunihoji mimi wakati sihusiki na lolote lile. Hizo nguvu zenu zote mngezitumia kuwatafuta wahalifu waliomuua. Naamini kabisa kwamba mpaka sasa mngekuwa mmeshafika sehemu nzuri. Derrick Ngesa unamfahamu, si ndio? Ndio. Una mahusiano gani na Derrick Ngesa? Alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa marehemu mume wangu. Na mbona mlishirikiana kumuua Mheshimiwa Rais? Ni kwa nini? Alikuwa anauliza pale swali huyu mpelelezi. Kufuatia hapo, Madam Elishadai hakujibu kitu chochote isipokuwa alibaki alikuwa anamtazama tu Lukindo. Hasira zilikuwa zimemshika Madam Elishadai kwa kuona kwamba alikuwa anapewa tuhuma ambazo hazikuwa zake. Nusu saa baadaye akarudishwa rumande tena. Dastan Kioba na yeye alitwaliwa kwa ajili ya kuhojiwa. Mbali na kupewa mateso makali ya kila namna, lakini bado msimamo wake ulikuwa ni ule ule, jambo ambalo lilifanya polisi wachoke na walishindwa kabisa kupata majibu ambayo walikuwa wanataka. Barua ilivyofika kwamba wahamishwe na kupelekwa katika gereza la Ukonga, OCD akasaini, na lisari moja baadaye Dastan Kioba pamoja na Madam Elishadai waliingizwa ndani ya chumba maalum wakisubiria utaratibu wa basi kubwa liwafate ili kusudi wapelekwe katika gereza la Ukonga. Muda wote Dastan Kioba alibaki kimya tu, na alikuwa ameshaanza kujuta ni kwa nini alikuwa amejiingiza katika mkasa kama huu wa kutisha, kwa sababu nia yake kubwa ilikuwa ni kuisaidia nchi yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasaka wauaji waliomuua Mheshimiwa Rais Benjamin. Lakini sasa kibao kilikuwa kimegeuka na kila mtu alikuwa anaona kwamba yeye ndio alikuwa ni muuaji. Tukielekea upande wa pili, huko kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Watapitia njia hii hapa. Kwenye hii kona kwa bibi ndio itakuwa ni rahisi sana kuingia. Kwa Kwa sababu naamini dereva atapunguza spidi ya gari. Na vipi kuhusu ulinzi ukoje? Defender za polisi zitakuwa mbili. Moja itakuwa mbele na nyingine itakuwa nyuma. Askari watakuwa na silaha za moto pia pamoja na mabomu ya machozi. Kwa sasa Dastan Kioba pamoja na Madam Elishadai watakuwa kwenye basi, si ndio? Ndio. Sawa. Naomba nipatie hiyo mizigo. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya chumba kidogo ambacho kilikuwa kinafanana na ghetto. Ngesa alikuwa amekutana na mkuu wa majeshi ya Tanzania IGP. Alimsihi sana kwamba alikuwa anawahitaji Dastan Kioba pamoja na Madam Elishadai kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba operation hiyo asingeweza kuifanya peke yake bila Dastan Kioba. Lakini pia alikuwa anamhitaji Madam Elishadai kwa sababu alikuwa anahitaji taarifa fulani za muhimu kutokea kwake. Kikao hicho cha siri ambacho kilikuwa kimefanyika kwenye chumba kidogo cha IGP kilimfanya Derrick Ngesa apewe silaha kali za kivita, akaziweka ndani ya begi na kutizama saa yake ya mkononi, akaitizama ramani na kisha kumtazama IGP. Nashukuru sana kwa kila kitu. Ngesa alikuwa anashukuru na huku alikuwa anatoa mkono. IGP na yeye alitoa mkono wake na kuangaliana kwa sekunde kadhaa. Na kutakia kila laheri Derrick. Na popote ambapo utakuwa umekwama basi nipigie simu. Alikuwa anazungumza vile IGP. Ngesa hakuzungumza jambo lolote. Alivaa begi lake ambalo lilikuwa na zana na kisha kutoka nje, ambapo huko alipanda pikipiki aina ya Baja XL ambayo alikuwa amepewa na IGP mwenyewe. Akaitia moto na kufanya muungurumo mkubwa usikike kwa sauti. Akavaa helmet na kisha kutoka mbio ili kusudi kuwahi msafara wa jeshi la polisi ambao huo ulikuwa unawapeleka Madam Elishadai pamoja na Dastan Kioba katika gereza la Ukonga. Barabarani Bwana Ngesa alikuwa makini sana, licha ya kwamba alikuwa anaamini isingekuwa rahisi kugundulika, lakini bado kila pale ambapo alikuwa anahisi kuna askari alikuwa anaingia vichochoroni ili kusudi kuwa salama. Hatimaye alitokezea Liwiti ambapo alinyosha moja kwa moja kwenye kona nyembamba. Hapo aliweka pikipiki kando na kisha kushuka. Alitembea kwa mguu mpaka kwenye moja kati ya duka, akazuga kwamba alikuwa ananunua keki pamoja na soda. Akiwa makini, akiwa anatizama huku na kule, kwa mbali akaona defender za jeshi la polisi. Akamlipa muuza duka na kisha kuisogelea pikipiki yake. Ngesa alifungua zipi yake na kutoa bomu la mkono na kisha kuliweka tayari. Akapanda pikipiki na kisha kuitia moto. Defender ya mbele ilivyompita akavuta mafuta na kisha kuisogelea karibu na mlango. Akarusha bomu la kutupa ndani na kisha akakunja kushoto. Hakukaa sana, akasikia mlipuko wa ajabu ulikuwa umetokea. Wapita njia mbalimbali walianza kukimbia huku na kule. Wingu kubwa lilikuwa limetanda juu angani na kufanya moshi uwe mwingi. Lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa limetingisha ardhi na kuleta taharuki kubwa mno. Pale pale sasa Bwana Ngesa alizungusha pikipiki upande wa pili mpaka kwenye basi, na kuna askari mmoja alikuwa na kierele, akatulizwa na risasi ya mguu pale pale. Dastani, Ngesa alikuwa anaita vile mara baada ya kuingia ndani ya basi. Madam Elishadai alishtuka sana mara baada ya kumuona Derrick Ngesa. Shika hii Dastani. Ngesa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamkabidhi Dastani bastora, na safari ya kushuka ndani ya gari ikaanza. Shabaha makini ambazo Ngesa alikuwa amepiga ziliwatupa askari wawili kando. Ngesa akawa na mambo yasiyo mengi. Akachukua bomu la pili la kutupa kwa mkono na kisha kuwarushia. Wao wakapanda juu ya pikipiki. Madam Elishadai katikati na Dastani alikuwa nyuma. Walikuwa wamepakiwa mshikaki kwa lugha ya mitaani. Kitendo cha kuondoa tu pikipiki pale, mlipuko mkubwa mwingine ulitokea. Na kwa jinsi vile ambavyo Ngesa alikuwa amezungusha pikipiki, ilikuwa ni kama vile sinema ya kijasusi. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba hiki ambacho kilikuwa kinaonekana mbele yao kilikuwa ni uhalisia, kwa sababu ilikuwa ni kama tukio la kigaidi. Madam Elishadai bado alikuwa anafikiria kwamba yuko kwenye ndoto. Dastani alikuwa anataka kuzungumza kitu, lakini alikuwa anashindwa. Pikipiki ilizidi kusogea mbele zaidi kwa kasi, na Ngesa alikuwa makini tu akiwa anapangua gia kwa kutumia mguu. Moto ulikuwa ni mkubwa sana na ulikuwa unatishia amani. Ndani ya sekunde chache defender mbili za polisi zilikuwa ni kama chuma chakavu. Mabomu ambayo Ngesa alikuwa amerusha Yalikuwa yamezisambaratisha vibaya mno na kusababisha moshi mweusi utande angani. Hilo lilikuwa ni tukio la aina yake kuwahi kutokea. Baadhi ya askari walifika katika eneo la tukio na kisha kuzungushia uzio katika eneo hilo, kumaanisha kwamba watu wakae mbali ama anayetakiwa kuingia hapo awe ni muhusika tu basi. Sogeni kule mbali tafadhali. Askari mmoja alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa na kifaa maalum cha kukagua mabomu kuhakikisha kwamba eneo hilo kama liko salama ama vipi. Kila mtu alikuwa anazungumza lake tu kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ameliona tukio hilo. Aisee, yule mzee amezungusha pikipiki hapa na kuja kutamaki haonekani kabisa. Naona vumbi tu. Aisee, kuna wazee wako vizuri sana. Naamini kabisa kwamba yule sio Mtanzania kabisa yani. Alikuwa anazungumza pale jamaa mmoja. Watu wengi walifananisha tukio hilo na sinema ya kutisha. Wengi walikuwa nadhani kwamba lilikuwa ni tukio la kigaidi. Askari kanzu alifika na kisha kuhoji kilichojiri pale kilikuwa ni kitu gani, na huyo mtu ambaye alikuwa anaendesha pikipiki alikuwa anafanana vipi. Wengi walikuwa wanasema kwamba walikuwa wamemuona akiwa amevaa helmet, lakini sura yake hawakuweza kabisa kuiona. Askari wakaanza kumshuku kwamba alikuwa ni Derrick Ngesa. Hata hivyo hawakuwa na uhakika sana mpaka walivyokuwa na picha mkononi na kumwonyesha muuza duka ambaye huyu alikuwa anasemekana kwamba alikuwa amemuuzia huyo mtu keki pamoja na soda. Kusema kweli kabisa, afande, sura yake sikuweza kuiona vizuri kwa sababu alikuwa amevaa helmet. Muuza duka alikuwa anajibu vile swali na huku alikuwa makini sana kumtazama askari kanzu. Na alivyokuja hapa dukani alinunua kitu gani na kitu gani? Alinunua keki na soda tu afande. Na mara baada ya hapo soda yenyewe hata hakumaliza kunywa. Nilimwona alikuwa anapanda pikipiki. Mimi nikaendelea tu kuhudumia wateja wengine. Lakini punde si punde nikasikia mlipuko. Muuza duka alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatazama pembeni kuangalia mchele pamoja na unga pamoja na mbao ambazo zilikuwa zimedondoka kutokana na mtikisiko wa ardhi. Na unasema kwamba alikuwaje? Alikuwa sio mrefu sana wala sio mfupi sana afande. Ni saizi ya kati tu. Mashuhuda mbalimbali walioshuhudia tukio hilo la aina yake walikuwa wanazidi kutoa kile ambacho walikuwa wamekiona pia. Askari walivyoridhika na maelezo walipiga picha katika eneo la tukio, na huku waandishi wa habari walikuwa na wasonga, na kisha baadaye wakatawanyika. Habari ya bomu hilo ambalo lilikuwa limeua askari zaidi ya 20 ilisambaa kwa kasi ya moshi wa kifuu na kila mtu aliipata. Kila mtu alikuwa anazungumza lake kufuatia ajali hiyo. Jaji Kondende aliitisha kikao kizito ambacho kilihudhuriwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Alisikitishwa kweli kweli na utendaji wa kazi la jeshi lake. Kitendo cha Madam Elishadai pamoja na Dastani Kioba kutoroshwa katika mazingira kama hayo ambayo yeye alikuwa ameyafananisha na uzembe ilifanya kunje sura na kutaka kuwatumbua wakuu wote wa ngazi za juu katika jeshi la polisi. Ndani ya chumba hicho cha mkutano kulikuwa na watu 21 na kilikuwa ni kikao cha siri. Ajenda kubwa ilikuwa ni kwa nini wafungwa walikuwa wametoroshwa, na iliaminika kabisa kwamba aliyefanya tukio hilo alikuwa ni Derrick Ngesa. Watu wote humo ndani mmeshindwa kabisa kumkamata mtu mmoja kweli? Jaji Kondende alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mkwaruzo uliokuwa na hasira ndani yake. Mtu mmoja tu anawazidi akili watu zaidi ya 50 kweli? Ni kwa nini? Hamna jibu la kunipatia sio manake. Naona hapa inabidi nipangue uongozi wote. Haina maana ya kukaa na watu ambao wanalipwa mishahara bure tu, lakini hakuna kitu chochote ambacho wanafanya. Alikuwa anazungumza pale Jaji Kondende. Hakuna mtu aliyethubutu kutia neno wala kujitetea. Askari wote walihaha wakiamini kabisa kwamba kuanzia siku hiyo huenda vibarua vyao vingeota nyasi. Mheshimiwa IGP alisimama wima na kisha kumtizama Jaji Kondende kwa muda wa sekunde 3 kabla ya kuzungumza lolote. Mimi nina uhakika wa asilimia zote 102 mheshimiwa, kwamba humu humu ndani kuna watu wanatuzunguka direct ama hata indirect. Kwa nini unasema kama hivyo? Kwa Kwa sababu hakuna mtu yeyote wa nje ambaye alikuwa anafahamu kwamba Madam Elishadai pamoja na Dastan Kioba walikuwa wanapelekwa katika gereza la Ukonga. Aliyevamia nina uhakika mkubwa kabisa kwamba alikuwa amejipanga na alikuwa anajua kila kitu ambacho tulikuwa tumepanga. Kwa sasa mimi naamini kabisa kwamba hapa kuna mambo mawili. Labda kwa kutoelewa habari za hapa kazini tunakwenda kuhadithia wake zetu huko majumbani na kufanya wavujishe siri kwa watu, ama kuna mtu anatoa siri kutoka humu ndani ya jeshi na kupeleka nje. Alikuwa anazungumza vile huyu askari wa jeshi la polisi. Ndani kulikuwa na ukimya wa hali ya juu kabisa, na kilichokuwa kinasikika ulikuwa na muungurumo tu wa kiyoyozi. Licha ya yote walikuwa na hisi joto kali. Kila mtu alikuwa anajistukia akiamini kabisa kwamba kuanzia siku hiyo angefukuzwa kazi. IGP aliendelea kuzungumza akijihami na kutumia akili nyingi sana. Na hata mimi pia hapa juzi nikajifanya niwe karibu na Ngesa ili kusudi nimweke karibu. Matokeo yake ni kwamba habari zikavuja tena. Ngesa akanitoroka. IGP alikuwa anazidi kuzungumza vile kumpumbaza Jaji Konde Konde. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa anahisi wala ambaye alikuwa anajua kwamba IGP alikuwa anashirikiana na Derrick Ngesa. Akili yake ikafanya kazi kwa kasi ya kimbunga. Mheshimiwa Jaji, jeshi la polisi siku zote liko makini sana na tena sana. Halilali usiku na mchana. Naamini kabisa kwamba Derrick Ngesa atakamatwa tu. Na hivi ambavyo nazungumza na wewe kuna mitego ambayo tumeitega. Lakini pia ningekuomba utupe nafasi nyingine ya mwisho kabisa ili kusudi tuweze kujitathmini upya na tujue ni wapi tunakosea. Tunakuahidi Mheshimiwa Jaji, mimi pamoja na jeshi langu tutakuletea Derrick Ngesa muda sio mrefu. IGP alikuwa anazungumza vile na kisha alichapa miguu chini na kupiga saruti kikakamavu kuashiria kwamba alikuwa anatoa heshima ya juu kabisa. Mara baada ya kumaliza kuzungumza alikaa kwenye kiti akimwacha Jaji Kondende anawatazama kila mmoja kwa wakati wake, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu. Sasa nawapatia masaa 24. Derrick Ngesa awe ameshapatikana. Sawa sawa. Sawa mheshimiwa. Askari wote waliitikia vile ndani ya kikao na kisha kusimama wakionyesha heshima kwa kupiga saluti. Kuanzia hapo Jaji Kondende hakuzungumza lolote zaidi ya kusimama na kutoka nje, na huku nyuma alikuwa anasikia minong'ono ya chini kwa chini. Ingemletea shida sana kama Ngesa asingepatikana, hususan kwa uongozi wake. Wapinzani wake wangetumia udhaifu huo kama fimbo ya kumpiga chini. Zilibaki siku chache tu aapishwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa Jaji Barnabas Kondende alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa hiyo kashfa ya Derrick Ngesa ingekuwa ni ngumu sana kwake kuapishwa. Jaji Barnabas Kondende alifunguliwa mlango wa gari na huku alikuwa ni mtu mwenye mawazo chungu mzima. Wakati mwingine alikuwa anafikiria kwamba labda polisi walikuwa wanashirikiana na Derrick Ngesa. Hapo ndipo sasa wazo jingine likamjia. Akachukua simu yake na kisha kuweka sikioni. Uko wapi? Nipo Kisutu mheshimiwa. Leo nakuhitaji. Wapi? Tuonane Sheraton. Sawa. Simu ilikatwa mara baada ya mazungumzo hayo na kumfanya Jaji Kondende atabasamu mara baada ya kupata tiba ya tatizo ambalo aliona wazi kabisa kwamba lilikuwa linamsumbua. Jaji Barnabas Kondende alikutana na Kauki majira ya saa 11 za jioni siku hiyo. Alivyoingia ndani aliwaomba walinzi wake wakae mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo, kwa sababu maongezi hayo yangekuwa ni ya faragha kidogo. Watu waliomuona pale Sheraton Hotel Jaji Barnabas Kondende walihaha, hususan wahudumu wa hoteli hiyo. Lakini sasa yeye hakuwa na habari nao zaidi ya kutafuta kona ya mwisho kabisa iliyojificha vizuri, ambapo mara baada ya muda mfupi mwanamume mrefu mweusi aliyevaa miwani mieusi alitokeza hapo na kuvua miwani, akavuta kiti bila kuzungumza kitu na kumtizama Jaji Kondende. Ni kitu gani kitaendelea? Mara baada ya Derrick Ngesa kujiokoa yeye pamoja na kuwaokoa wenzake, nikimaanisha Dastan Kioba pamoja na Madam Elishadai, Ni kitu gani ambacho atapanga mara baada ya hapo? Nakumbuka kwamba kwa sasa wameshajua kabisa kwamba Jacqueline Mfinanga alikuwa ni mtu mbaya kwao. Watamfanya kitu gani Jacqueline Mfinanga? Lakini pia hata Jacqueline Mfinanga mwenyewe atakuwa katika hali gani mara baada ya kugundua kwamba Derrick Ngesa alikuwa amejiokoa? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10, sehemu ya mwisho katika msimu huu wa kwanza wa Muuaji wa Kimataifa. Mimi naitwa Felix Mwenda.